Russia yapendekeza makao makuu ya UN yaondolewe Marekani na kuhamishiwa nchi nyingine. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema pendekezo la kuhamisha makao makuu ya Umoja wa Mataifa kutoka New York hadi nchi nyingine ni wazo zuri na linafaa kuzingatiwa. Sergei Lavrov ambaye yuko mjini New York amewaambia waandishi wa habari kando ya mkutano usio rasmi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, itakuwa vyema sana ikiwa Umoja wa Mataifa utahamisha makao yake makuu kutoka New York na kuupeleka mahali pengine popote. Kuhusiana na suala hilo, Dmitry Peskov, msemaji wa ikulu ya Kremlin, amesema wazo la kubadilisha makao makuu ya Umoja wa Mataifa kutoka New York hadi nchi nyingine linaweza kutathminiwa. Akizungumzia tatizo la utoaji visa linalosababishwa na Marekani kwa jumbe za kidiplomasia na timu za vyombo vya habari vya nchi mbalimbali, msemaji huyo wa Kremlin amesema Russia haiko peke yake katika tatizo la utoaji wa visa unaokwamishwa na Marekani ikiwa ni mwenyeji katika Umoja wa Mataifa. Kuhusu hatua ya kutowapatia visa waandishi wa habari wa Russia wanaokusudia kwenda kufanya kazi katika Umoja wa Mataifa, Peskov amesisitiza kwa kusema hili ni suala linalohitaji majadiliano mazito na nchi ambazo nazo pia zinalalamikia vikali suala hili. Kabla ya hapo, waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov alielezea kuwa ni ujinga hatua ya Marekani ya kukataa kutoa visa kwa waandishi wa habari wa Russia. Kwingineko, droni ya Marekani yaanguka katika viunga vya Moscow, mji mkuu wa Russia. Ndege moja isiyo na rubani iliyotengenezwa nchini Marekani imeanguka katika mji wa Noginsk karibu na Moscow, mji mkuu wa Russia. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la Sputnik ambalo limewanukuu maafisa wa mji wa Noginsk ulioko karibu na Moscow wakisema kuwa ndege hiyo isiyo na rubani iliyotengenezwa Marekani imeanguka katika eneo la wazi lisilo la makazi ya watu. Vyombo vingine vya habari vya Russia vimeripoti kuwa ndege moja isiyo na rubani ambayo ilikuwa imebeba mada za milipuko na ambayo inadhaniwa ni aina ya UJ-22 imeanguka karibu na Moscow, mji mkuu wa Russia. Vyombo hivyo vimesema kuwa droni hiyo iliyokuwa imejaa mada za milipuko imeanguka katika umbali wa kilomita 480 kutoka kwenye mpaka wa Ukraine. Noginsk ni mji ulioko umbali wa kilomita 33 mashariki mwa Moscow na una wakazi wasiopungua 103,000. Ni vyema kusema hapa pia kwamba mashirika mawili tanzu ya viwanda vya kijeshi vya Russia yanafanya kazi kwenye mji huo. Hayo yamekuja huku mzozo baina ya Marekani na Russia ukizidi kuwa mkubwa. Akizungumza Jumapili ya juzi, Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Russia, amesema hatutasahau, hatutaisamehe Marekani kwa kukataa kuwapa visa ya kuingia waandishi wa habari waliokuwa na nia ya kuandamana naye katika ziara yake ya kikazi mjini New York. Alisema hayo wakati anajitayarisha kuongoza mikutano ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa baada ya nchi yake kuchukua urais wa baraza hilo mwezi huu wa Aprili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, bajeti ya kijeshi ya nchi mbalimbali duniani imeongezeka kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa kutokana na sababu kadhaa kama vile mfumuko wa bei, vita vya Russia dhidi ya Ukraine na jitihada zinazofanywa na Marekani ili kutimulia kivumbi China. Tovuti Deutsche Welle imeripoti kuwa matatizo zaidi, fedha zaidi. Hayo ndiyo maelezo muhimu kutoka katika data zilizotolewa Jumatatu na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm inayoitwa SIPRI, inayoongoza kwa masuala ya usalama duniani. Katika mwaka uliopita wa 2022, watafiti walisajili ongezeko la asilimia 3.7 kila mwaka katika matumizi ya kijeshi duniani kote. Hii ni rekodi ya kihistoria kuwahi kusajiliwa kuhusu ongezeko kubwa la matumizi ya kijeshi ya nchi mbalimbali duniani. Bila kujali kama uchumi unafanya vyema au vibaya kuliko ilivyotarajiwa, rasilimali za kifedha za jeshi zinaongezeka ikilinganishwa na miaka iliyopita, amesema Nan Tian, mtafiti mkuu wa SIPRI ambaye amekuwa na nafasi muhimu katika utayarishaji wa ripoti hiyo. Amesema kwa mtu anayefuatilia matukio ya kimataifa, kuongezeka maradufu kwa bajeti za matumizi ya kijeshi duniani si jambo la kushangaza. Vita vya Russia dhidi ya Ukraine vimezifanya nchi za Ulaya kutazama upya bajeti zao za kijeshi. Nchi mbalimbali aidha zilitangaza bajeti zao mpya za matumizi ya kijeshi tangu kuanza kwa mashambulizi ya awali ya makombora ya Russia dhidi ya miji mbalimbali ya Ukraine Februari 24 mwaka jana. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, ndege zisizo na rubani zilizotumiwa kushambulia kambi ya meli ya Bahari Nyeusi huko Sevastopol usiku wa Aprili 24 Zilizinduliwa kutoka kwenye mji wa bandari wa Odessa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Jumatatu. Taarifa hiyo inasema uchambuzi wa njia za ndege zisizo na rubani za Kiukraine ulifunua kwamba zote zilizinduliwa kutoka kwenye maji katika bandari ya Odessa ambayo iliteuliwa kwa utekelezaji wa mpango wa nafaka wa Bahari Nyeusi. Ziliwekwa katika ukanda wa kibinadamu ambayo pia hutumika kusafirisha bidhaa za kilimo kutoka Ukraine, wizara hiyo ilisema. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilipanga kuanzisha mashambulizi yao yaliyokuwa yakisubiriwa kwa muda mrefu katika jumba la maonyesho la kusini la operesheni mwezi ujao, gazeti la New York Times limeripoti Jumatatu likinukuu nyaraka za Pentagon zilizovuja. Kulingana na gazeti hilo, Ukraine itatayarisha brigedi 12 za wanajeshi wapatao 4,000 kila moja ifikapo mwisho wa Aprili ili kuzindua mashambulizi dhidi ya upande wa kusini. Nchi za magharibi sasa zinatoa mafunzo na kusambaza brigedi 9 kati ya 12. Kwa mujibu wa gazeti la New York Times, maafisa wa Marekani wanaamini kuwa hakuna uwezekano kwamba mashambulizi hayo yatasababisha mafanikio makubwa na mabadiliko makubwa ya hali katika uwanja wa vita. Mada ya uwezekano wa kukabiliana na Ukraine imekuwa ikiletwa mara kwa mara na vyombo vya habari katika miezi ya hivi karibuni. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi hapo awali ilisema kwamba mijadala ya wazi ya nchi za magharibi kuhusu mzozo ujao wa Ukraine yalithibitisha kuhusika kwao moja kwa moja katika mzozo huo. Vyombo vya habari vya Marekani viliripoti hapo awali kwamba Pentagon na idara ya haki ya Marekani zilianzisha uchunguzi kuhusu uvujaji wa nyaraka za siri kuhusu mipango ya Washington na NATO ya kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine kabla ya mashambulizi dhidi ya Urusi. Nyaraka nyingi juu ya ratiba za usambazaji wa silaha na nguvu ya vikosi zilivuja kwenye mitandao ya kijamii pamoja na Twitter na Telegraph. Jack Teixeira mwenye umri wa miaka 21, mwanachama wa walinzi wa kitaifa wa ndege, alikamatwa Aprili 13 kuhusiana na kesi ya uvujaji. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanajeshi wa Ukraine wamekusanya wafanyakazi na vifaa vya kutosha kwa ajili ya mashambulizi katika eneo la Krasny Liman, lakini ndege za Urusi na mizinga inawanyima adui kusonga mbele. Wanamgambo wa Lugansk People's Republic Mwanamgambo wa Lugansk People's Republic Luteni Kanali mstaafu Andrei Marochko amesema Jumanne. Anasema uchambuzi wa mkusanyiko wa vikosi vya kijeshi vya Ukraine, nguvu zao za namba, silaha na vifaa vinavyopatikana vinapendekeza kwamba adui kwa sasa na kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya kukabiliana na eneo jembamba. Afisa Lugansk People's Republic alisema akinukuu data ya kijasusi ya Kirusi. Mashambulizi ya kila siku ya ndege za kivita za Urusi na makombora yanaleta tishio kubwa kwa jeshi la Ukraine, na kwa hivyo amri yake ya kijeshi haijathubutu kutekeleza dhamira yake kikamilifu hadi sasa, Marochko aliongeza. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.